Bithe Ivy, unajua mi nitaquit hii job.
Kuquit, Claire?
Eh, unajua chali yangu ameniambia ni quit kwa sababu ina take most of my time. Hata sipati time ya kumtekea, sipati time ya kumfulia nguo, sipati time ya kumpikia.
Ngoja, fikisha hapo. Chali yako?
Eh, imagine natokeanga late. Nikitoka hapa by 5 kwa nyumba nitafika 6. Chali yangu anakuwa ametokea 4. So unajua anaenda kukaa hivyo kwa nyumba, vyombo ni chafu nini nini.
Hai, Claire.
So,
Kama kuna mistake utamake kwa hii life ni kufanya kitu ufurahishe mwanaume. Unajua unaweza acha hiyo kazi na bwana yako akuache. Hata si bwana yako, chali yako akuache.
Ah, hizi niacha. Ananipenda. Babe, nikwambie, una ule rafiki yangu Ivy. Imagine alikuwa ananiambia ati nikiacha job pia wewe utaniacha. Alafu akaniambia ati nisifanye kitu ndo nifurahishe mwanaume. Imagine hadi anakuwa dress kama mwanaume.
Chill. Ule colleague wako? Ule mwenye mnashindana na yeye sometimes unaona hivi mna chill na yeye.
Huyo Imagine.
Huyo si rafiki yako. Huyo si rafiki yako hadi kidogo, unasikia? Huyo ni msee anaweza kupoteza. Imagine una beshte kaa huyo ukiwa kwa shida hadi hawezi kuokolea imagine. Ukiwa kwa problem hivyo tu mpigie umwambie nini? Huyo si rafiki yako. Huyo ni msee anakupoteza. Unaona?
Mm.
So actually from kesho hiyo kazi uendi. Hautakuwa na meet. From today utakuwa unakaa kwa hii nyumba. Nikienda pahali tunaenda na wewe. Utakuwa unifuata everywhere I go. Nikisema tuende hivi tunaenda. So kesho utakuwa unanipikia, unanifulia, unanichemshia maji ya kuniosha usiku ama kuoga. Ni sawa? Na maybe nikitoka hivi na gari mastra zangu kwenda kupiga malap, unakuja unakaa hapo tunaenda na wewe kutembea tembea. Ni sawa? Don't listen to Ivy again.
Sitamsikiliza babe.
Usimsikilize.
Eh.
Hadi ukiwa kwa shida hawezi kusaidia.
Wewe tu ndo unaweza nisaidia, si ndio?
Exactly.
Na huwezi niacha.
Wachana hiyo progress wanakuambia ati huyo si colleague wako mzuri.
Hadi nimeachana na hiyo job.
Your friends are very bad.